Baada ya kusema hayo, sasa tuone lengo kuu la hija, rehema. Rehema ni nini? Rehema ni msamaha, au tuseme neema ya msamaha. Msamaha gani? Msamaha wa adhabu, adhabu ya dhambi ulizotubu ukaungama. Na ndio maana usiende hija bila kuungama. Lakini unapoenda kuungama unaondolewa dhambi na papo hapo unapewa adhabu. Kila aliyebatizwa anapotenda dhambi yoyote, hata kama akitubu na kuondolewa, atapata adhabu. Na ndio maana unapoenda kuungama, padre anakuambia na kuondolea dhambi zako, sasa katimize malipizi haya. Malipizi ni adhabu na yanapatikana baada ya kuondolewa dhambi. Sasa hayo malipizi unaweza kuyafanya hapa hapa duniani ukayamaliza, au vinginevyo utakwenda kuyafanya baada ya kufa. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa toharani. Toharani wanakwenda waliohukumiwa kwenda mbinguni, lakini kwa sababu hawajamaliza adhabu ya dhambi walizotubu na kuondolewa, nenda kamalize kwanza adhabu, mbinguni yako. Hivi utakwenda toharani kwenda kumaliza adhabu ambazo ulipaswa kuzitekeleza hapa hapa duniani. Na ndio maana Bwana waambia, ukata upewe adhabu gani au malipizi gani na padre unapokwenda kuungama, kumbuka hiyo adhabu ama hayo malipizi hayatoshelezi kwa hiyo dhambi uliyotenda na kuondolewa dhambi zako. Bado kuna adhabu hujamaliza. Ndio maana Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya 8 anatamka, msichoke kutenda mema, kwa sababu hayo mema ndiyo yanakuondolea dhambi. Dhambi gani? Ni hizo adhabu hiyo, au dhambi ndogo ndogo, au hiyo adhabu ya uliyopata malipizi uliyekitubia. Utaweza kuondoa taratibu kwa mema unayotenda hapa duniani, lakini jema kubwa utalitenda katika rehema, na hiyo rehema sasa ndio unapata neema ya kufutwa maadhabu yote au sehemu ya adhabu. Naomba hapa niwaelezee aina tatu za neema ambazo tunaweza kuzipata. Neema ambazo Yesu Kristo ametuachia kutokana na kifo na ufufuko wake. Neema ya kwanza ya muhimu kabisa inaitwa neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni ile inayotuunganisha na Mungu, ambayo ndio utakuwa mtakatifu. Ni kwa neema ya utakaso. Neema ya pili ni neema hiyo inaitwa rehema, ambayo inakuondolea adhabu ya dhambi ulizotubu na kuondolewa, ili bado uwe sasa mtakatifu kabisa mbele ya Mungu. Ni kwa neema ya rehema, ndio hii inayozungumzia. Neema ya aina ya tatu ambayo anapata kila binadamu, mpagani, Muislamu, mkomunisti, mpinga dini, wote wanapewa neema hii, inaitwa neema ya msaada. Na hii ndiyo inatuwezesha kuishi. Umefika hapa kwa sababu ya neema ya msaada, hukufika kwa nguvu zako. Maana Kristo ametamka, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Kwamba uko hapa, kumbuka neema ya msaada imekufanyia kazi. Usijivune hata kidogo kwamba unafanya jema lolote unalofanya, si wewe peke yako, ni kwa neema ya msaada ndiyo nakufanya wewe uweze kufanya hicho chema unachokifanya.
Bila neema ya msaada hatuwezi kufanya chochote. Hizo ni aina tatu ya neema ambazo zote tunazipata kadiri ya inavyotakiwa. Sasa twende kwenye rehema. Hiyo rehema ambayo ya kusamehewa adhabu ya dhambi ulizotubu na kuondolewa ziko za aina mbili. Ya kwanza inaitwa rehema kamili. Hiyo ni aina ya kwanza ya rehema. Rehema kamili ni ipi? Ni ile ambayo inakuondolea adhabu zote ulizonazo kwa hizo dhambi ambazo umetubu na kuondolewa. Unaweza kwa adhabu nyingi sana, lakini unaweza kuondolewa zote kwa mara moja, kwa rehema kamili. Na rehema kamili inapatikana kwa masharti matano yafuatayo. Sharti la kwanza, lazima utubu dhambi na kuungama. Hata kama ni dhambi ndogo ndogo, tubu kaungama, usiseme sina dhambi. Marufuku. Wote hapa tuna dhambi, wote. Sasa ukitaka rehema kamili, lazima utubu kaungame kwa padre. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, upokee Ekaristi Takatifu baada ya kuungama, ili upate nguvu ya kutenda hayo, ya kupata hiyo rehema kamili. Pokea Ekaristi Takatifu. Sharti la tatu, uwe na makusudio tena thabiti ya kuachana na dhambi. Usifanye kwa ajili ya kupokea upate alafu endelee na maisha tena ya dhambi. Upate. Uwe na nia thabiti ya kuachana na dhambi. Sharti la nne, fanya sala au tendo linaloleta rehema kamili. Si kila sala, si kila tendo. Nitakuja kuelezea hizo sala na tendo. Sharti la tano, usali ama Baba Yetu moja, Salamu Maria moja na Atukuzwe Baba moja, ama kanuni ya imani ile fupi na sadiki ambayo tunasali sana tunaposali rozari, tunaanza na sadiki. Sali ile, lakini zote iwe hiyo ya Baba Yetu, Salamu Maria, Atukuzwe Baba, au ya nasadiki kwa nia ya Baba Mtakatifu. Kwa nini kumwombea Baba Mtakatifu ili kupata hiyo rehema? Kwa sababu kanisa la Kristu hapa duniani limeachwa kwa wakili wake anaitwa Baba Mtakatifu. Ndiye anayeliongoza kanisa Katoliki hapa duniani. Ni kazi ngumu, na neema zote Mungu anazitoa kupitia kanisa. Sasa yeye mwenye jukumu ya kulitunza hilo kanisa, kama neema zote na mafaa yote tunayapata, tumuombee ili aongoze vizuri. Na hiyo ndio maana ya kumwombea hiyo kila unapotaka kupata rehema kamili. Baada ya hapo sasa tuje kwenye sala na matendo yanayoleta rehema kamili. Ya kwanza, ndugu zangu wa Kristo, tunahimizwa kusali rozari wa Katoliki. Sasa rozari ya kawaida inaitwa rozari ya Fatima, ina mafumbo ya aina kuu nne. Rozari ya mafumbo ya furaha, Rozari ya mafumbo ya mwanga, rozari ya mafumbo ya uchungu, rozari ya mafumbo ya utukufu. Na kila aina ya mafumbo hayo ina matendo matano matano. Rozari ya furaha ina matendo matano. Sasa chagua mojawapo katika ya mafumbo manne, ama ya furaha, ama ya mwanga, ama ya uchungu, ama ya utukufu. Chukua mojawapo. Nenda tafuta mahali palipotulia, usali hiyo rozari, matendo yote matano hiyo aina ya rozari uliyochagua. Kama ya furaha kuna matendo matano, ya sali yote kwa mfululizo bila kukatisha. Ukikatisha tu ni rehema pungufu. Utapata rehema lakini ni pungufu. Ukitaka rehema kamili, sali ya rozari matendo yote matano kwa mfululizo. Maliza hapo, ongeza ama Baba Yetu, Salamu Maria, Tukuze Baba, au na sadiki kwa niaba ya Baba Mtakatifu, rehema kamili. Pili, nenda kafanye njia ya msalaba. Njia ya msalaba, makanisa mengi kuna vituo vya njia ya msalaba. Wewe unashindwa kwenda kanisani, chukua kitabu chenye njia ya msalaba. Kuna misala ya waumini, kuna chuo cha sala, kuna katekisimu, wanaonyesha kule sala ya njia ya msalaba. Nenda mahali palipotulia, nenda kafuate, kasali, katafakari vituo vyote vya hiyo njia ya msalaba. Viko 14, lakini siku hizi viko 15 katika vitabu vingine. Kama iko 15, fanya vyote 15, yaani ufufuko wa Yesu. Kama ni 14, fanya vyote 14 bila kukatisha. Utapata rehema kamili ukiongeza Baba Yetu, Salamu Maria, Tukuze Baba, kwa nia ya Baba Mtakatifu. Tatu, nenda kanisani au nenda kwenye kikanisa. Kama hapa St. Joseph kuna kikanisa cha kuabudu daima, ambapo kuna sakramenti imewekwa pale kwenye monstrance, utaiona tu pale. Sasa si vikanisa vyote kuna vitu namna hiyo, lakini nenda kila kanisa, makanisa mengi kuna tabernacle ambapo ndani kuna hostia, kuna sakramenti, kuna ekaristi takatifu ndani, na ishara kwamba kuna ekaristi takatifu, mara nyingi wanaweka mwanga au moto wa mwanga wa milele, ama kwenye kwa umeme au kwa taa au wa mshumaa. Ukiona inawaka pale, basi ujue ndani kuna ekaristi takatifu. Si lazima kufungua tabernakulo. Nenda mbele ya tabernakulo, kaiangalie, katafakari wakati, ama usimame kama unaweza, piga magoti kama unaweza, keti ukiweza, lala mbele ya tabernakulo ukiweza, lakini tafakari kwa nusu saa na utafakari kuiwaza hiyo Ekaristi Takatifu, zawadi aliyotuletea Yesu kuwa karibu nasi wakati wote hapa duniani na kuwa na chakula, kuwa chakula chetu. Itafakari hiyo bidhaa nzuri aliyotuachia Yesu kwa muda wa nusu saa. Isipungue nusu saa, afadhali uzidishe. Ikipungua utapata rehema pungufu. Ukifanya nusu saa au zaidi kidogo utapata rehema kamili, ukiongeza Baba Yetu, Salamu Maria, Tukuze Baba, kwa nia Baba Mtakatifu. Nne, nimesema wakati wengi tujifunze kusoma Biblia na kutafakari. Sasa chukua Biblia yako, tafuta mahali pa utulivu ambapo hakuna kelele, hakuna gubda yote wala kusumbuliwa na yeyote. Keti, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewesha unachokisoma. Fungua sehemu yoyote unayotaka, Fulani, aya fulani mbili tatu, isiwe ndefu sana. Soma hapo na unachosoma kielewe. Ukisoma mara ya kwanza ukuelewa, soma tena. Ukielewa vizuri, soma tena, soma hata mara tano. Ukiona sasa walau umepata fununu ya hicho ulichosoma, funga Biblia, itafakari hiyo sehemu uliyosoma kwa muda wa nusu saa, isipungue nusu saa. Tafakari ulichosoma kwa muda wa nusu saa, kisha ongeza Baba yetu Salamu Maria tukuza Baba kwa niaba ya matakatifu, rehema kamili. Tano, nenda hija kama unavyokwenda. Nenda hija, fata masharti ya kwenda hija kama nilivyowazungumzia sasa hivi. Unakwenda hija kwa malengo gani hayo? Basi nenda kwa malengo hayo, fanya hivyo. Naongeza salamu Baba yetu Salamu Maria tukuza Baba kwa lengo, kwa nia ya Baba Mtakatifu, utapata rehema kamili. Hayo ni mambo makuu matano ya kufanya ili kupata rehema kamili. Twende rehema pungufu. Rehema pungufu unapata kupunguzwa sehemu ya adhabu ya dhambi ulizotenda ukazitubu na kuziungama na kuondolewa. Adhabu yake unabaki nayo. Sasa unaweza kupunguza. Kwa mfano, adhabu yako ungekuwa unakufa, utakwenda kukaa toharani miaka 10. Sasa ukifanya rehema pungufu unaweza kupunguziwa mwaka mmoja, miezi mitatu au kitu, lakini utapunguziwa adhabu yote, utatolewa adhabu yote. Unapunguziwa adhabu ya hiyo unaitakiwa kufanya baada ya kuondolewa dhambi zako, adhabu hiyo. Sasa nayo ina masharti yake. Masharti yake ni namna. Sharti la kwanza, usiwe na dhambi kubwa. Hakuna kusema usiwe na dhambi, hakuna hiyo kusema yote mimi sina dhambi, lakini usiwe na dhambi kubwa. Kama una dhambi kubwa lazima kuungana, lakini kama una dhambi kubwa, basi kinachotakiwa wewe utubu. Dhambi yoyote ndogo au kubwa inaondolewa kwa toba. Tubu dhambi yoyote ulio nayo. Hilo la kwanza. La pili, uwe na makusudi ya kuachana na dhambi, kwa sababu lengo atakuwa mtakatifu, na mtakatifu na dhambi waendani. Uwe na makusudio ya kuachana na dhambi, ya kutotenda tena dhambi. Kusudio hilo uliweke. Tatu, fanya sala au tendo linaloashiria kupata rehema pungufu. Hayo ni masharti makuu matatu kwa ajili ya rehema pungufu. Tuone sasa sala au matendo yanayoleta rehema pungufu. Ya kwanza, yale yote uliyokuwa unafanya kwa rehema kamili, lakini ukutimiza vizuri ili kupata rehema kamili, utapata rehema pungufu. Umesali rozari baada ya kufanya matendo matano, umesali matendo manne. Umefanya njia ya msalaba baada ya kufanya vituo vyote, umefanya vituo 10. Umesoma Biblia na kutafakari baada ya kufanya nusu saa, ukatafakari kwa dakika 10. Umekwenda mbele ya tabernakulo au mbele ya hostia kule monstrance yenye hostia, ukatafakari pale kwa muda dakika 15 baada ya nusu saa.
Utarudi na rehema pungufu. Nyingine, kila mmoja wetu ana wajibu wa kutenda. Hakuna asiye na wajibu, ama nyumbani ama kazini au popote pale, una wajibu wa kufanya. Sasa mara nyingi ukitaka kufanya wajibu wako vizuri utapata matatizo hapa hapa duniani, utapata matatizo kutimiza wajibu wako vizuri. Una nia njema sana na wajibu wako, unataka kufanya vizuri, lakini unaona kuna tatizo. Badala ya kulalamika, Mungu sasa ufanye hivi, mbona kuna hiki na mimi nataka, una nia njema sana kufanya hiki, mbona kuna hiki? Badala ya kulalamika, unapokea kwa moyo radhi na utulivu wote na kumpelekea Mungu. Naomba kwa usumbufu unaopata unipe rehema pungufu, unipe rehema. Mungu ni rehemu, niweze kutimiza wajibu wangu vizuri bila malalamiko. Timiza hivyo, utapata rehema pungufu. Unakutana na maskini na wale ombaomba, hao anakuletea Mungu. Nataka kujaribu utawatendea nini? Maana Yesu asema utanikuta mimi kwa wagonjwa, utanikuta mimi kwa walemavu, utanikuta mimi kwenye njaa, walio uchi, wakimbizi au wenye shida, ndio utanikuta mimi. Hivyo utapata. Yesu atakuletea. Wewe kama unaweza kuwashughulikia, kwanza kusikiliza shida yao, pili kujaribu kuwashughulikia ama kuwasaidia unavyoweza. Si lazima utoe ambacho huna, huwezi kutoa usichonacho, lakini yule yote mwenye shida anapenda asikilizwe na binadamu wenzake. Utakuwa umemsaidia sana ukisikiliza shida yake na kuonyesha kwamba kweli unaye yeye katika shida yake, na ungependa sana kumsaidia, lakini unashindwa, hapo huna chochote. Lakini vile vile unaweza kumpa ushauri. Kwa shauri nadhani ukienda mahali fulani unaweza kusaidia. Kumpa matumaini, tena si ya kumdanganya, lakini unaona kabisa hiki kinawezekana kwa mtu fulani. Si kwa ajili ya kutamka tu ili atoke, hapana. Unatamka nia njema sana kwamba huyu angeweza kusaidiwa mahali fulani kwa namna fulani. Utakuwa umempatia makuu sana, na hapo hapo Mungu anakupatia rehema pungufu. Unajitesa. Unajua utakatifu lazima tujitese. Hakuna njia nyingine. Yesu mwenyewe ametamka, ukitaka kunifuata, kunipata niliko, yani uko mbinguni, jikane, jitese, chukua, beba msalaba wako ndio unifuate. Hayo katamka wazi wazi. Hivyo hakuna kujidai kwamba utakwenda mbinguni kwa dezo. Sasa ukiteseka, kubali kuteseka, na yale unayoteseka unatolea kwa ajili ya rehema. Unamwomba Mungu upate rehema. Unaweza kujitesa kwa namna fulani kwa kujinyima. Sasa unaweza kujinyima, sema mimi na haki ya kwenda kupata bia moja baridi kidogo, au soda, au kula nyama fulani nzuri sana. Kasema leo nitajitoa, nitaacha hiyo. Kile kiasi ambacho utakuta kutumia kwa ajili ya pombe au kwa ajili ya nyama, unakichukua, si chako tena, unakwenda kutoa kwa ajili ya maskini. Mungu atakupatia rehema pungufu hapa. Alafu vile vile kuna sala zinaitwa sala za mshale. Sala za mshale ni sala fupi fupi ambazo unaweza kuzitamka kwa imani na kwa uchaji, si kujitamkia tu. Yesu, Maria na Yosefu. Ukitamka kwa imani, ukitamka kwa uchaji, hapo hapo unapata rehema pungufu.
Hivi kuna sala za namna nyingi tu. Yesu wangu. Ukimtamkia hivyo kwa imani na uchaji, unapatiwa rehema pungufu. Sasa utaratibu wa kupata hizi rehema pungufu au rehema kamili. Rehema kamili inapatikana mara moja kwa siku, ndio utaratibu wake. Ukishaipata leo, ngojee kesho nataka nyingine. Rehema pungufu unaweza kupata mara 1000 kwa siku. Kazi kwako tu namna kutumia hiyo sala au matendo yanayoashiria kupata rehema pungufu. Unapata mara nyingi utakavyo kwa rehema pungufu. Rehema kamili au rehema pungufu, wanaofaidika ni wawili tu, au mmojawapo katika hao wawili, na ni wawili tu wanaofaidika, ama wewe mwenyewe unayefanya hilo tendo la rehema, wewe unaweza kufaidika nalo, ama marehemu wa toharani. Hakuna mwingine atafaidika na rehema, iwe pungufu iwe kamili. Hakuna mwingine, wewe mwenyewe au marehemu wa toharani. Sasa huwa mimi nawahimiza, fanya kwa ajili ya marehemu wa toharani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaweza kupata rehema kamili sasa, ukafanya matendo ya rehema kamili ukapata. Muda si mrefu utakuwa umetenda dhambi, umeanza upya. Naomba tusichukue kwa mfano hiyo rehema pungufu. Zamani kuna vitabu vingine, wale wana vitabu vya zamani, ukisali sala hii utapata rehema ya miezi mitatu, rehema pungufu ya miezi mitatu. Ukifanya hiki utapata rehema kamili ya mwaka mmoja. Sio kamili, rehema pungufu ya mwaka mmoja. Leo hakuna hiyo. Hakuna mwenye kutamka kiasi gani cha rehema unapata. Mwenye kugawa rehema ni Mungu, na Mungu peke yake anajua kupatie kiasi gani cha rehema hiyo pungufu. Mungu peke yake anajua. Hakuna yeyote atakayekwambia kwa hiki unapata rehema kamili na rehema pungufu hii. Hapana. Wewe fanya hiyo rehema pungufu, Mungu anapima atakupatia kiasi gani cha rehema pungufu. Ni Mungu peke yake atakupimia, hakuna mwingine wa kupima. Zamani ilikuwa wanapanga rehema kadiri ya hadhi ya mtu. Padri atakuwa na rehema pungufu kiasi fulani, askofu rehema pungufu kiasi fulani ambacho cha juu, Baba Mtakatifu kiasi fulani cha juu sana, mlei kiasi kile, kwa tendo hilo, sala hilo. Leo hamna. Mungu anapima moyo wa binadamu, nafsi ya binadamu, na si hadhi yake. Uwe padri, uwe askofu, uwe mlei, Mungu atapima jinsi unavyotenda ile tendo ama ile sala, na utapatiwa wewe pengine mlei zaidi kuliko hata Baba Mtakatifu. Anapima uchaji na imani ya yule anayetenda, si hadhi yake, sio cheo chake. Hiyo haipimwi siku hizi. Zamani ilikuwa pia mahali ukienda kanisa kuu ukisali sala hii rehema utapata ya mwaka mmoja. Ukienda kwenye kanisa kidogo sala hiyo hiyo utapata ya sijui wiki moja. Hakuna siku hizi hiyo. Mungu apimi mahali.
Isipokuwa labda hiyo sala ama hilo tendo ndivyo litakiwa uliofanya pale. Kwa mfano, utaona tabernakulo nje hekalu, lazima uende kanisani ili utumie. Lakini kuna sala zingine ambazo unafanya popote, ni wewe atakupima unavyofanya kwa imani na uchaji, ndiye atakupatia. Si kwa sababu uko kanisani, si kwa sababu kushika hekalu gani ama wapa, ni wewe unafanyaje. Alafu katika kuwapatia marehemu wa toharani hasa, na mimi nasisitiza hii, naomba tafadhali sana tufanye rehema kwa ajili ya marehemu wa toharani, kwa sababu ndio hazina aliyosema Yesu, jiwekeni hazina mbinguni, ndio hazina hiyo, na utaikuta vizuri sana, hakuna kutu pale wala hakuna wezi. Ndio yao marehemu unaowatoa kutoka toharani. Sasa katika kuwatoa marehemu toharani, kumbuka hili, wewe una ruhusa. Mimi namwombea shangazi yangu, namwombea kaka yangu, namwombea baba yangu mzazi, namtamka tajina, namwombea mama yangu mzazi aliyefariki, namwombea hii rehema kamili. Si sahihi kutamka lazima Mungu amtoe yeye, halazimishwi Mungu, ila ukifanya vizuri, moja atatoka toharani, kwa sababu unayemwombea una hakika gani kama yuko toharani? Kakwambia, kama kwambia sawa, pengine yuko tayari yuko mbinguni. Sasa kusema yuko motoni, lakini pengine tayari yuko mbinguni. Sasa unamwambia maana sala yako ni kazi bure, sio? Hapana. Wewe sema mimi namwombea huyu, lakini Mungu atafanya kadiri ya mapenzi yake, si yako. Na uwe radhi. Useme nishafanya rehema kamili, sasa baba yangu yuko mbinguni, hata kidogo. Anaweza kubaki bado toharani. Na ndio maana usianze kuhukumu mwenyewe kwamba mimi sasa nitafanya hiki kitatokea hiki. Hapana. Ila ukifanya vizuri, yule wa toharani yoyote atatoka kadiri ya mapenzi ya Mungu. Isipokuwa kama nilivyosema, kama Mungu mwenyewe anaonyesha njia, nenda kawaambie, watadhani uko wapi, waambie uko toharani. Na mmoja aliambiwa, alihukumiwa kwenda toharani miaka milioni 1. Miaka milioni, sio 100. Miaka milioni utakaa toharani. Akapewa ruhusa, akawaambia ndugu zake hapa duniani, akawatokea katika ndoto, sema jamani, nimezika kweli, mimi niko toharani na nitakaa toharani miaka milioni 1, naomba mniombee. Wale ndugu zake wakafanya rehema kamili. Siku tatu baada ya kuwaamkia, ya kuambia mniombee, akatumwa tena kwenda kuambia niko mbinguni, asanteni kwa sala zenu. Wakawa na uhakika kwa sababu walionyeshwa na wakamwombea huyu jamaa, naomba umtoe aende mbinguni. Siku tatu tu baadaye akawaambia niko mbinguni. Rehema kamili ilifanya kazi. Lakini narudia tena, si wewe wa kutamka huyu niliyemwombea yuko mbinguni. Ni kazi ya Baba wa mbinguni kumpeleka au bado anakoje, wenye tabu zaidi aweze kufaidika na sala yako, lakini atafaidika.
Fanya hiyo sala haitapotea bure, atafaidika moja wa toharani. Na kila rehema kamili kumpelekea roho wa toharani anatoka mmoja. Hakuna jumla, hakuna jumla. Nataka kwa sala hii watoe sijui marehemu wa toharani 5, watano, watatu, hapana. Kila rehema kamili moja anatoka mmoja toharani kwenda mbinguni. Hivi ni vizuri kufanya mara nyingi, na kwa sababu hii kanisa imetoa siku kadhaa katika mwaka wa kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku, na hii ni kwa ajili ya marehemu wa toharani kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Naomba mzifahamu zifuatazo. Tunaanza na mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Tarehe mosi Januari, tarehe mosi Januari kanisa imetoa fursa kwa Mkatoliki kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Tarehe mosi, kila tarehe mosi Januari. Wakati wa Kwaresima, wakati mzuri wa toba, kila Ijumaa wakati wote wa Kwaresima una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku, kila Ijumaa wakati wote wa Kwaresima. Ile Jumaa Kuu, kuna siku tatu kuu katika Jumaa Kuu: Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Ni siku tatu kuu katika Jumaa Kuu. Hii kila siku unaweza kupata rehema kamili zaidi ya mara moja. Sikukuu ya Pentekoste, una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Sikukuu ya Ekaristi Takatifu, una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Sikukuu ya Watakatifu Petro na Paulo, tarehe 29 mwezi Juni, una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Sikukuu ya Watakatifu wote, tarehe mosi Novemba, una fursa ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Kwa mwezi Novemba, kwa sababu ni mwezi wa marehemu, kanisa imetenga siku 8 ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja, kuanzia tarehe mosi Novemba mpaka tarehe 8 Novemba. Siku zote hizo utapata rehema kamili ukitaka zaidi ya mara moja kwa siku, kwa ajili ya marehemu na ndugu wa toharani. Mwisho wa mwaka tarehe 31 Disemba, tarehe 31 Disemba unaweza kupata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku. Alafu kuna sikukuu Kwenye parokia nyingi kuna somo Mtakatifu Agustino, parokia Mtakatifu Agustino, parokia sijui ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Bikira Maria sijui Mama Mkombozi, wana sikukuu zao. Sikukuu ya parokia, sikukuu ya parokia, hasa parokia yako unapoishi, utapata rehema kamili zaidi ya mara moja kwa siku kwenda kusali sala hiyo katika hilo kanisa, maana ile msimamizi wa kanisa. Nenda kwenye hilo kanisa, ndani ya kanisa huko utapata, unaweza kusali sala ya rehema kamili, ukafanya hivyo zaidi ya mara moja kwa siku. Alafu kuna rehema kamili ya tarehe 2 Agosti. Hii ni ya pekee kidogo, naomba tuelezane, tusikilizane. Siku hii inatokana na kikanisa fulani kule Asizi, kinaitwa kikanisa cha Portiuncula. Portiuncula, na utatafsiri namna utafanya si kutafsiri, nitaweka tu namna kuandika ni P O R T I ama E I ile posi, alafu U ama U N C U L A, Portiuncula. Hiki ni kikanisa kilichokuwa na bado kipo, kilichopo kule Asizi. Kikanisa hiki kilikuwa kimejengwa na Mtakatifu Benedikto wa shirika la Benediktini, ndiye alianzisha huyu, akajenga kanisa pale kwa ajili ya kuabudia na wale wafuasi wake. Baadaye akakiacha, haikutumika tena mpaka kianza kuharibika. Mtakatifu Francisco wa Asizi alipotaka kuanzisha shirika lake, alimwendea Mtakatifu huyo Benedikto, bado mkuu wa shirika hilo, sema naomba unipe kile kanisa kinachoharibika, nataka nikarabati, mimi nianzishe shirika langu pale. Maana chukua, si mashaka tu, hatuna shida lako. Basi Francisco akakarabati, kisha akamwendea Baba Mtakatifu aanzishe shirika na atakuanzia pale. Akaruhusiwa, akaanzisha shirika lake la Wafransiskani katika kikanisa hicho kule Asizi. Sasa akamwendea Baba Mtakatifu, naomba kanisa hiki kwa sababu nimeanzishia hapa, naomba wanashirika wangu kila mwaka wafike hapa wapate rehema kamili katika kanisa hili. Na alianzisha tarehe 2 mwezi Agosti, akaruhusiwa. Basi akawaambia wafuasi wake, Wafransiskani wenzake, jamani, kila atakayefika tarehe 2 Agosti hapa ndani atapata rehema kamili ya kusali sala fulani. Wale Wafransiskani walikuwa wachache, walikuwa wanafika. Baadaye wakatawanyika, wakaenda mpaka Brazil, Argentina huko Amerika Kaskazini, wakaja Afrika. Sasa wawezi kweli kwenda kuhiji kule kwenye kanisa kila mwaka kule Asizi, wataweza? Ndipo akamwendea tena Baba Mtakatifu, naomba hawa washiriki wangu hawa Wafransiskani huko wanakoishi, wanakofanya huduma, wana vikanisa, naomba pia wawe na hadhi hiyo hiyo, wakisali kule ni sawasawa wanasali na kanisa hapa, wapate rehema kamili. Akaruhusiwa. Akasema basi ninyi Wafransiskani kaeni huko huko, mna vikanisa huko, basi hicho kanisa mnachosali hicho Mtapata REHEEMA kamili, na waambieni wenzenu ambao mnashughulika nao waje kusali hapa, watapata REHEEMA kamili. Sasa hawa Fransiskani wanakaa sehemu fulani fulani, kama utakufaidika wote utafaidikaje? Ndipo ikawako sasa jumla sasa tarehe 2 mwezi Agosti, Mkatoliki yoyote ambaye anakaa kwenye parokia yoyote aende kwenye kanisa la parokia hiyo, atapata pia REHEEMA ile ile, kana kwamba akwenda kuiji kule Asisi katika kanisa kile au katika kanisa cha Wafransiskani. Katika parokia yako tarehe 2 Agosti unaweza kwenda kupata REHEEMA kamili katika kanisa la parokia yako. Hivyo katika parokia yako una fursa mbili, somo wa parokia na tarehe 2 Agosti kwa ajili ya hii heshima ya kikanisa hicho kinachoitwa Portiuncula. Baada ya kusema hayo, mimi naomba hoja.